A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sisi tunaitikia salamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anauliza, imethibiti ni sunna kwa mtu kuhama sehemu aliyoswali faradhi na kwenda sehemu nyingine kuswali sunna? Imethibiti jambo hilo? Hili ni swali ambalo muulizaji anauliza kwamba imethibiti jambo hilo. Kuthibiti jambo hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anatakana kwamba apambanue. Na swali kama hilo waliulizwa ahlul ilmi, waliulizwa ma hukumu taghyiri almakani baina sunna wal faridha wa mata yakun, ni ipi hukumu ya kubadilisha sehemu baina ya sunna na faradhi? Suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hal warada dalilun ala taghyiri almakan li adai sunnati ba'da salati alfaridha, je, imekuja dalili inayojulisha juu ya kubadilisha sehemu kwa ajili ya kutekeleza sunna baada ya kumaliza swala ya faradhi? Akajibu Sheikh Ibn Uthaymeen, aljawabu naam, jawabu ndiyo. Warada fi hadithi Muawiya, imekuja katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba amesema inna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amarana alla tusala salatun bi salatin, ametuamrisha sisi kwamba tusiunganishe au isiunganishwe swala kwa swala nyingine, hata natakallama, mpaka tuzungumze, au nakhruja, au tutoke. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Asema fa akhadha min hadha, kwa hiyo wakachukua kutokana na jambo hili ahlul ilmi, watu wenye elimu, annahu yanbaghi, ya kwamba inatakikana alfaslu baina alfardhi wa sunnatihi, kuweka kipambanuzi baina ya faradhi, swala ya faradhi, wa sunnatihi, na ile sunna yake, imma bikalamin, ima kwa kuzungumza, au biintiqal an makanihi, au kwa kuondoka mtu kutoka katika ile sehemu yake ambayo alikuwa amekwisha kuswali ile swala faradhi, akaenda sehemu nyingine akaswali swala ya sunna. Waqala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, akasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, taghyiru al-makani la yantabiqu ala sunnati al-qabliyya, kubadilisha sehemu hakufungamani wala hakuendani wala hakutekelezeki juu ya ile sunna ya kablia, bali inakuwa ni katika sunna ya baadia. Waistahabu, na panapendezeshwa, an tufsala baina alfaridha wanafila, kuwekwa kipambanuzi baina ya swala ya faradhi na swala ya sunna, bikalamin, ima kwa mtu kuzungumza baada ya kushamaliza swala ya faradhi, au intiqali ila makanin akhar, au kuondoka kwenda katika sehemu nyingine. Wa afdalu alfasli, na kipambanuzi ambacho kilichokuwa bora zaidi, alintiqalu li salatiha fil baiti, ni kule mtu kuondoka kwenda kuswali ile swala yake ya sunna katika nyumba yake. Lianna afdala salati almar'i fi baitihi, kwa hakika bora ya swala ya mtu ni ile ambayo ameswali nyumbani kwake katika swala ya sunna, illa almaktuba, isipokuwa swala ya faradhi, kama sahha bidhalika alhadithi, kama ambavyo ilivyokuwa imesihi kwa jambo hilo hadithi an nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa dalilu alfasl almadhkur ma rawahu Muslim, na dalili ya kipambanuzi ambacho kilichokuwa kimetajwa ni ile hadithi ambayo alioisimulia al-Imam Muslim, ukienda katika sahihi yake nambari hadithi 1463 an Muawiya, kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu qala, amesema idha sallaita aljum'ata, utakaposwali swala ya Ijumaa, fala tasilha bisalatin, usiunganishe swala hiyo ya Ijumaa kwa swala nyingine, hata takallama, mpaka mtu azungumze, au takhruja, au atoke. Na hapo aliposema hata takallama, manake mpaka uzungumze wewe. Asili ya kitendo ilikuwa hata tatakallam, mpaka uzungumze, lakini katika afsahu lugha, yani ile tee moja inaondoshwa, kama vile kama Allah aliposema tanazzalu almalaikatu, aliposema tanazzalu almalaika, asili ya kitendo ilikuwa tatanazzalu almalaika, kwa maana wanateremka malaika, lakini katika afsahu lugha, lugha inakubali kwamba kuiondosha ile tee moja ukasema tanazzalu almalaikatu. Kwa hiyo na hapo hata takallama, mpaka uzungumze, manake anasema idha sallaita aljum'ata, utakaposali sala ya Ijumaa, fala tasilha Usiunganishe swala hiyo ya Ijumaa bisalatin, kwa sala nyingine, hata takallama, mpaka uzungumze. Maanake asili ya kitendo maanake ilikuwa isemwe hata tatakallama, mpaka uzungumze, au takhruja, au utoke. Fa inna rasulallahi, kwa hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amarana bidhalika, ametuamrisha sisi jambo hilo, alla tusala salatun bisalatin, kwamba isiunganishwe sala kwa sala nyingine, hata natakallama, mpaka tuzungumze sisi, au nakhruja, au tutoke nje. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhihi li sahihi Muslim, katika sharhi yake wakati alipokuwa anasherehesha sahihi Muslim akasema, fihi dalilun, ndani yake kuna dalili, lima qalahu ashabuna, kwa yale ambayo walikuwa wameyasema watu wetu, yani anakusudia fuqaha ash-Shafi'iyya, anakusudia wale maulama wa kifikhi ambao yantasibuna ila madhhabi al-Imam Shafi, ambao wanajinasibisha na madhehebu ya al-Imam Shafi, ndio ambao wanakusudia hapo. Anna nafilata, wakasema kwamba sunna arratiba ambayo ilikuwa imepangilizika, sunnatu ratiba, kwa maana ile baadia au kablia, maana yake baadia baada ya kumaliza swala ya faradhi, wa ghairiha, na katika sunna nyinginezo anasema yustahabu, panapendezeshwa an yutahawala laha an mawdhu'i alfaridha, kwamba pabadilishwe kwa ajili ya sunna hiyo kutokana na ile sehemu ambayo ilikuwa imeswaliwa swala faradhi, ila mawdhu'in akhar, kwenda kuswaliwa katika sehemu nyingine. Wa afdaluhu, na lilokuwa bora yake, kwa maana kule kubadilishwa kwake sehemu ambapo ilipokuwa bora kubadilishwa huko, atahawulu ila albaiti, ni kubadilishwa mtu kuswali nyumbani kwake swala ya sunna. Wa illa, na kama si hivyo, fa mawdhu'un akhar, basi ni sehemu nyingine, min almasjidi, katika sehemu ya msikiti. Kwa maana pale ambapo alipokuwa ameswali swala ya faradhi aondoke baada ya kushakuleta zile sunna nini zile adhkari zake za baada ya swala, asogee sehemu nyingine kwa ajili ya kutekeleza swala ya sunna, au ghairihi, au sehemu nyingineyo. Liyakthura mawadhi, ili zile sehemu ziwe nyingi. Liyakthura mawadhi sujudihi, ili sehemu ziwe nyingi za kule kusujudu kwake. Au pia unaweza ukasema liyukthira, ili akithirishe mawadhi sujudihi, akithirishe zile sehemu za kusujudu kwake. Walitamfasila suratu nafila, na ili pambanuke ile sura ya nafila, an surati alfaridha, kutokana na ile sura ya swala fardhi ambayo ilikuwa imetekelezwa. Wa qawluhu, na kauli yake, hata natakallama, mpaka sisi tuzungumze, dalilun, hiyo ni dalili, ala anna alfasla bainahuma, kwamba upambanuzi ambao unapopatikana baina ya swala mbili hizo, baina ya swala ya faradhi na baina ya swala ya sunna, yahsulu bilkalami aidan, inapatikana au kinapatikana kipambanuzi hicho kwa kuzungumza vile vile. Walakin, lakini anasema bil intiqali afdal, lakini kwa kuondoka sehemu ni jambo ambalo kwa bora zaidi, lima dhakarnahu, kwa yale ambayo tuliokuwa sisi tumeyataja. Kwa maana mtu akawa anazungumza, inarusika baada ya kumaliza swala faradhi, itakuwa ni kipambanuzi, lakini jambo la kuondoka kwenda sehemu nyingine basi ni jambo ambalo lilokuwa bora zaidi na ni jambo ambalo litakiwalo zaidi, na mtu akifanya hivyo basi amefanya jambo ambalo lilokuwa zuri zaidi na ni jambo ambalo lilokuwa linatakikana zaidi. Na vile vile aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Fatawa al-Kubra, ukienda katika juzuu ya pili ukurasa wa 359, aliulizwa kwamba je, kutenganisha baina swala ya faradhi na swala ya sunna mtu kwa kuondoka, je ni sunna? Akasema wa sunna. Yeye akasema kwamba jambo hilo ni sunna. Baadaye akaeleza kwamba ni usahihi wa jambo hilo na sunna ilivyo, an yufsala baina alfaradhi wan nafli, ni kuwekwa kipambanuzi baina ya swala faradhi na swala ya sunna, fil jumaati, katika swala ya Ijumaa, wa ghairiha, na mengineyo, kama thabata anhu, kama ambavyo ilivyokuwa imethibiti kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihi, katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an tusala salatun bi salatin, amekataza Mtume kuunganishwa sala kwa sala nyingine, hata yufsala bainahuma biqiyamin au kalamin, mpaka patenganishwe baina ya sala faradhi na sala ya sunna, ima mtu kwa kusimama kuondoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine, au kwa maneno. Fala yuf'al, basi pasifanywe kama yafalu kathiru minan nasi, kama vile ambavyo wanavyofanya wengi katika watu. Yasilu salam, kwa maana mtu anaunganisha salam birakatei sunna, na rakaa mbili za sunna. Baada ya kusha kutoa salamu tu mtu hapo hapo ananyanyuka Anaswali swala ya sunna, huyo anakuwa ameingia katika katazo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuwa amelikataza. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali ambalo kwa limekuja kwamba mtu anatekana kwamba atenganishe baina swala ya faradhi na swala ya sunna, na kufanya hivyo ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muulizaji anauliza kwamba imethibiti ni sunna kwa mtu kuhama sehemu aliyosali faradhi na kwenda sehemu nyingine kusali sunna? Jawabu ndiyo, jambo hilo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo akifanya hivyo mtu anakuwa ametekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwa kwamba amesimama pale pale akaswali faradhi, inakuwa kwamba hajatekeleza yale maagizo na ule mwenendo ambao unatakiwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tu ni wenye kushikamana na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku akutana na yeye Bwana Mtume katika pepo Firdausi al-A'la pamoja na maswahaba zake biasmaihi alhusna wa sifatihi alula. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.